Wanafunzi wa Yesu, sio tu mradi mwana. Tomaso alikuwa ni mwanafunzi kweli, lakini angalia tabia zake. Wakati ambapo yeye mara aingie mara asitoke. Kuna watu hapa kama Tomaso, mara yupo mara hayupo, mara yupo mara hayupo. Akitokea mtu tukikwambia kwamba Yesu alikuja, anasema hamna, hamna bwana, ili haiwezekani, labda nimuone mimi mwenyewe na nimshiki, nishike wapi, nishike ndio nitaamini. Sawa. Yesu akamtokea tu akamwambia, basi waheri wale ambao wanaamini bila kuona. Kwa hiyo na maana kwa upande mwingine alaaniwe, heri we alaaniwe, anaenda kwa kutaka kuona.
Wanaotaka kuona walaaniwe.
Unaenda kwa macho, hii inaenda kwa imani, wewe unataka kwenda kwa macho, ulaaniwe. Kwa hiyo akatoka na hilo neno, inawezekana hilo nalo hakulifahamu.
Yes.
Kwa hiyo huyo ni Tomaso. Alafu hapo akina Petro hapa katikati ni mstari wa mbele kila kitu, mstari wa mbele kila kitu, hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Lakini hapo hapo anamkana Yesu. Wewe sikufahamu kabisa. Watu walipomhold, Bwana wewe ninakuona wewe kama mwana. Usinitaje, usinitaje, nakwambia samahani. Samahani. Mimi huyu jamaa simjui. Mara tatu akisema simjui, simjui, simjui. Kabisa niacheni kabisa, niachaneni na mimi. Lakini huko ukimwona anakuwa mstari wa mbele. Mimi wewe Yesu kwa kweli mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu akamwambia hamna lolote, wewe muongo. Wewe utanikana. Kwani aliamini mpaka anakuja jimbi linawika akakumbuka, ai nisharibu. Niliambiwa nitakana. Kwa hiyo huyo ni jimbi pamoja na kimbelembele chake, lakini jimbi likamwambia tayari ulishakana mara tatu nakana. Afadhali ingekuwa mara moja tungekusamehe.
Yes.
Lakini mara tatu ina maana umejiosha kabisa, wewe umfahamu huyu jamaa.
Yes.
Lakini yule jamaa anayelala kifuani kwa Yesu, yeye ametulia tu pale. Nyinyi mtasema mnachotaka, kama mimi ni shoga au si shoga, na huyu Yesu utajua. Kama umenikuta na Yesu shoga au utajua mwenyewe.
Yes.
Lakini mbele za watu haoni aibu wala haoni haya.
Amena. Amena.
Biblia inasema anaegama kifuani kwake all the time. Wewe unafikiri hiyo ni nini inafundisha? Lakini angalia huyu ndio huyu ambaye walishindwa kumuua akamtupa kisiwani Patmo. Nini alichokuwa anapata pale kifuani? Alikuwa anafanya nini? Alikuwa na drain, alikuwa na drain uzima.
Amena.
Alikuwa na drain, yani yule dada nimekwambia nimefanya hivi.
Amen.
Kuna vitu ambavyo vinatoka kwangu vinaingia kwake.
Amena.
Kwa hiyo na maana kwa kadri
Amen.
Amena.
anavyotulia hapo yani
Amen.
Fire, fire, fire. Amen.
Amen.
sasa watu aina hiyo hamna. Watu ambao wanaegama kifuani kwa Yesu hizi hamna. Watu wabaki tu, watu ni maneno maneno tu.
Amena.
Alafu angalia maneno, angalia output kinachoonekana maishani mwao. Hamna lolote, wanaongea tu habari ya kupata hela na kununua magari. Magari.